Baada ya maswali kuwa mengi juu ya kinachoendelea kumweka msanii Roma Mkatoliki nje ya nchi, na huku kukiwepo na stori za chini chini ambazo zinadai kwamba ni kwa sababu ya wimbo wa kwake ambao anaitwa Roma ndio unasababisha yeye kujichimbia huko. Bana, hatimaye Roma Mkatoliki ameweza kufunguka kupitia kipindi cha Clouds FM Top 20 ambapo amepiga story na kuelezea sababu za yeye kukaa Marekani kwa muda mrefu, lakini pia kipi kilichopelekea yeye kwenda kule, lakini pia michongo anayofanya kipande hicho, bila kusahau mipango yake ya kurejea nyumbani imekaa vipi, lini tutegemea atarudi, na ni issue ya wimbo kweli ndio inamfanya kae huko. Huyu hapa Roma Mkatoliki akizungumza kuhusiana na hilo.
Speaking of hiyo wewe kusema kwamba Roma umehamia huku US, no ma'am, hapana, sio kweli. I have a family at home. Mimi naipenda nchi yangu ya Tanzania, napenda taifa langu, kwa hiyo yani hamna sehemu nzuri kama Tanzania. Tutarudi tu. Na nashangaa tu kwa nini wanasema hivyo man. Mimi na wiki 3 sijui 4 toka nije. Da, kuna wasanii wamekuja kabla yangu mimi wamepiga miezi 6, miezi 5 nini. Anyway, let me put it clear. Mimi nilipata invitation, yani mwaliko kama msanii wa Bongo, lakini ilikuwa haihusiani na sanaa direct, lakini nilialikwa na festival moja inaitwa SUSA, yani Swahili Society USA. Ni ka community fulani ka watu ambao wanazungumza Kiswahili, haijalishi wanatoka taifa gani, Kenya, Uganda au Ghana, Zimbabwe, Zambia, Tanzania yenyewe ikiwemo, popote ambapo lugha ya Kiswahili inaongelewa. So mimi nilialikwa kama mmoja wa wadau ama mmoja wa maambasada ambao wanazungumza Kiswahili, lakini nije huku kuwa kama shuhuda ambao naelezea jinsi gani Kiswahili kimenipa faida mimi kupitia sanaa yangu, kimenipa faida kufikisha ujumbe wangu, kuifikia hadhira, yani audience yangu na vitu kama hivyo. So nadhani festival ambayo inafanyika kila mwaka, na hata last year kuna watu wengine walipata nafasi ya kualikwa, na sikuja mwenyewe, nilikuja na wasanii wenzangu baadhi wengine, watu kama Masanja, Beneficial, Mjeshi na wengine kadha wa kadha. So nilikuja huko kwa ajili ya kushiriki hicho kitu, lakini US ni US tu bwana. US ni mbali huku. US kuna fursa nyingi unapozungumzia entertainment industry, hapa ndo kama mama, ndo kama kitovu. Kwa hiyo kiukweli tu sio sehemu ya kuja Jumatano alafu Alhamisi Ijumaa ukaondoka ukarudi. Umeelewa vizuri. Kuna fursa nyingi, kuna watu wetu, mashabiki wetu ambao mimi sijawahi, mimi ni mara yangu ya kwanza kufika huko. Kwa hiyo utakuta tu obvious kuna vitu vingi vya kufanya, kuna mashabiki mbalimbali wanakutaka, projects mbalimbali za kimuziki, umeelewa vizuri. Lakini mbali na hivyo pia kuna shughuli nyingine pia personal, kwa sababu mimi still ni kijana, I'm above 30, kwa hiyo ninaangalia opportunities nyingi. Kama na uwezo wa kwenda Arusha, Songea, Njombe huko na nikaona opportunity, sasa kwa nini nimeenda US nisione fursa nyingine mimi nikiwa kama kijana? Apart from hiyo pia natumia nafasi hii kuitangaza nchi yangu sehemu mbalimbali. Utaitwa interview huku, utaenda utafanya katika platform ambazo pengine sikuwahi kuzifikia kiurahisi, lakini as long niko hapa basi utapigiwa tu na VOA, Voice of America, wataenda watakuhoji vitu vingi ambavyo wamewahi kuvisikia kutoka kwako, mziki wako, plani zako, umeelewa vizuri, na sehemu nyingine nyingine. So nadhani nipo still, sina muda mrefu, na wiki kama 3 4, so najaribu kumalizia baadhi ya project then I'll be back at home. Lakini wakati niko huku pia ndio kwa sababu tulishatangaza toka tunaachia wimbo wa Kijiwe Nongwa kwamba huu mwaka utaisha paka Roma na Stamina waachie solo project zao, yani hilo tulishaliweka wazi. So wakati niko huku nikaona yeah, it's a good timing pia kuachia wimbo nikiwa niko huku hivi, haikuwa ni kitu kibaya. Ndio maana nikaachia wimbo anaitwa Roma nikiwa niko huko. Though watu wengi wanaosema kwamba Roma aliachia wimbo anaitwa Roma afu akakimbilia Marekani. No man, yani ni kitu ambacho kipo. Hata ukitaka nikuonyeshe tiketi yangu na ya siku ya mimi kusafiri, na ukienda kwenye YouTube channel ukaangalia wimbo anaitwa Roma umekuwa published lini, unaweza ukaona. So ni mimi nilikuja kwa event hiyo hapo tu, na baada ya hapo basi nafanya shughuli nyingine za muziki. Leo interview huku, kesho utaitwa kuna event sehemu fulani huku, ukaapia kama special appearance. Kesho kutwa kuna msanii atakupiga simu, come on man, njoo tufanye collab. Kesho kutwa kuna Mtanzania, Mkenya atakuita ufanye hiki. Basi movement kama hizo, utapata access za kurekodi, utaamua kurelease, na ndo kama ilivyokuwepo. Na sio mara yangu ya kwanza kuachia nyimbo nikiwa nje ya Tanzania. Ikumbukwe tu Zimbabwe ilivyotoka ni Mama Ivani ndo alienda kuifanyia media tour kiambatana na meneja wetu Moko Biashara. Mimi sikuwepo, nilikuwa niko Zimbabwe kama wimbo unavyoitwa. Na wakati inatoka Kaolewa pia watu wakumbuke pia Roma na Stamina hawakuwepo pia nchini, tulikuwa tuko Zanzibar, na walioenda kuitambulisha na kufanya media tour ni mke wa Roma pamoja na mke wa Stamina. Na this time around kwenye anaitwa Roma pia umetoka, Roma hayupo. Kwa hiyo sipendi hizo kauli za watu wakivumisha kwamba kwa nini unatoa wimbo sijui haupo. Yaani as if kama mtu kamjua Roma Januari 2019, kumbe back in the days ni strategies tu ambazo mtu anazitumia Na pengine wimbo unaofuata nitaenda kurelease nikiwa Ghana, nikiwa Rwanda au Burundi au Sumbawanga, wherever. So nadhani watu wanajaribu tu kuquote vibaya, na ni hivyo kwa sababu Roma sipendi kuongea ongea mara kwa mara, ndo maana watu wanachukua tu yanaongelewa mitandaoni. But all is good, tunashukuru Mungu tuko poa. Ya muda utakapofika nitarudi nyumbani kuendelea na shughuli za muziki. Rostam Family, tuombe uzima na tuombeane heri, na watu waniweke katika sala zao kila siku ili niendelee kuwa entertain, niendelee kuwaelimisha. That's.